Bwana Yesu apewe sifa mtazamaji, nikukaribishe tena ndani ya chumba cha siri. Leo tuna somo jipya ambalo linasemaje?
Maana ya tunda la Roho.
Maana ya tunda la Roho. Nikukaribishe sana sana ndani ya chumba cha siri, mwalike na jirani yako. Mungu anataka kusema na wewe kupitia sisi, uelewe nini maana ya tunda la Roho. Karibu mtumishi wa Mungu, mkaribishe Roho Mtakatifu, tuendelee.
Amen. Amen. Asante, tuombe.
Amen.
Tunakushukuru Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa wema, asante kwa fadhili, asante kwa uaminifu wako mkubwa kwenye maisha yetu. Asante kwa kuwa Baba unatupenda na si kutupenda tu, unatuwazia mawazo yaliyo mema. Ni siku nyingine tena umetupa watoto wako, tunaishangilia na kuifurahia. Asante kwa ajili ya muda mzuri umekuwa pamoja nasi chumba cha siri. Asante Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, kiongozi wetu. Asante kwa kuwa kila kitu kitaenda sawa chini ya uongozi wako. Tunaendelea kusii huruma zako, tunaendelea kusii nguvu zako, tunaendelea kusii uwepo wako. Uwe pamoja nasi toka tunapoanza kipindi hiki mpaka tutakapoenda kukimaliza. Tunaamini kabisa ukiwa pamoja na sisi hatutatindikiwa. Ndio maana tunakuita muda na wakati kama huu. Karibu Roho Mtakatifu, utusaidie, utuongoze, utuelekeze, ili na watoto wako, watumishi wako walio tayari kupokea wapokee sawasawa na mapenzi yako. Yote katika yote, tufungue masikio ya ndani tunapoenda kusikia neno lako, tulipokee na tukalifanyie kazi, lisibaki kuwa aido kwenye maisha yetu, bali liwe neno ambalo linatujenga na kututoa hatua moja kwenda nyingine. Pokea sifa Mungu Mtakatifu, pokea heshima, pokea utukufu, kwa kuwa ni wewe peke yako unastahili. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Amina. Nikukaribishe sana.
Amina. Irene, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari za mambo yote,
Tunamshukuru Mungu.
mnaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Amina. Irene, kuna neno nafikiri sio geni kwenye masikio yako, tunda la Roho. Tunda la Roho ulishawahi kulisikia eh?
Tunda la Roho nalisikia.
Unalisikia eh?
Eh.
Huwa unafikiria nini ukisikia? Unafikiria wanasema nini tunda la Roho?
Mimi kwenye akili yangu ni kama vile kitu ambacho nakipenda, ambacho kimependezwa na moyo wangu.
Okay, kitu ambacho Okay, kwenye fikra zako, kwenye tafakari zako kwamba ni kitu ambacho kimeupendeza.
Kwenye fikra zangu, kwenye tafakari yangu, ehe. Tunda la Roho, nampenda mtu au napenda kitu.
Okay.
Sijui kama niko sahihi.
Mbona na mimi kama unanitafakarisha tunda la Roho, yani ni kitu ambacho unakipenda,
Yeah.
umeongeza neno gani? Nikumbushe.
Yaani nakipenda kitu ama nampenda mtu.
Ehe. Wow. Inaweza ikaja inaweza ikaja.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Irene, nisaidie kusoma Wagalatia 5
Wagalatia
22 hadi 23, tujue tunakwenda wapi. Hapa nina mambo kama 7 au 8 ya kufahamu tunda la Roho ni nini. Mambo 7 kama 7 mpaka 8. Kwa hiyo ukinisomea hiyo Wagalatia itatupa picha ya kujua wapi tunatoka na wapi tunaenda. Na hili somo Irene tutaenda nalo zaidi ya tutaenda nalo ili mtazamaji apate kitu.
Apate kitu.
Tusiishie njiani, si ndio mtumishi?
Amina. Neno la Mungu linasema katika Galatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23.
Karibu.
Neno la Mungu linasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani.
Irene, Samahani, kukimbia kama SGR hapana. Naomba uende taratibu ili mtazamaji aelewe hiki anachokisikizishwa.
Amina. Neno la Mungu linasema hivi, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Bado hujamaliza hilo.
Mstari wa kwanza, mstari wa 22, mstari wa 23 nasema upole kiasi, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Irene, naomba urudie kulisoma vizuri hilo andiko.
Nirudie tena.
Vizuri, rudia tena.
Neno la Mungu linasema katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi wa 23. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Ndio.
Mstari wa 23 unasema upole kiasi, juu ya mambo kama hayo Hakuna sheria.
Hakuna sheria. Bwana asifiwe.
Amen.
Umemwelewa mwandishi?
Nimeelewa.
Mimi ninachotaka tuzungumzie leo, Maana ya tunda la Roho ambalo limekwambia tunda la Roho ni upendo, ni furaha, ni uvumilivu, ni utu.
Ndio.
Irene, ukichukua hii package ya upendo, ya furaha, ya uvumilivu, ya utu wema, ya fadhili, ya uaminifu, ya upole na kiasi, unajionaje kama Mkristo? Ukichukua hii package ukawa
Unakuwa, mimi kwa kifupi naweza kusema umekamilika kwenye Ukristo.
Haleluya.
Kwa sababu umebeba vitu hivi na umeambiwa kwa kiasi.
Haleluya.
Usizidi, usipungue. Yaani usizidi na usipungue. Yaani uwe hapo katikati.
Amen. Amen.
Kwa sababu nasema lakini tunda la Roho ni upendo.
Barikiwe.
Swala la upendo kwa sisi wanadamu
Ni gumu.
Naweza kusema ni gumu.
Ni gumu. Sio unaweza ukasema sema ni gumu. Irene, usemege watu waelewe.
Au
Mi tabia za kutubania hapa, tuambie ni gumu.
Ni gumu sana. Maana yani upendo una maana kubwa sana. Kwa sababu kuna kumpenda mtu ama kuna kupenda kitu ama kuna kupenda labda biashara yako, si ndio? Kwa mfano mimi biashara yangu mimi naipenda. Lakini mtu anaweza kaja kumbe haipendi, anashangaa, huyu mtu kwa nini mtu anateseka na hichi kitu?
Kitu gani hiki?
Kumbe mimi nakifanya Nakipenda kwa moyo.
unakipenda kwa moyo.
Na upendo huo kuna mahali nitazaa nini?
Matunda.
Matunda.
Yeah.
Na matunda yake atakuwa pia ya upendo na yana faida kwangu.
Haleluya.
Kwa sababu kama sifanye kwa upendo, ni kama vile mtoto unayemlea. Natolea mfano namna hiyo.
Ndio.
Mtoto mdogo anajua unampenda ama umpendi.
au haumpendi
Yaani ya upendo wako wa kuiga au wa kumaanisha.
wa kinafiki.
Unaweza kujiuliza, unajua Mungu amewapa watoto neema kubwa sana.
Sana.
Yaani anaelewa.
Kila kinachoendelea.
Ndio maana unaweza kujikuta ndani ya nyumba ile kama mko watu watatu, akukuta na yule mtoto anapendelea mtu mmoja, anajua huyu mtu ananipenda.
Ni wangu, ana namna ambavyo amemuelewa, anamchukulia.
Sasa upendo wa namna hiyo au mtoto anavyomkimbilia yule mtu anahakika kwamba nitabebwa. Ana uhakika kwamba nitapewa kitu kizuri. Ana uhakika kwamba sitapigwa. Ana uhakika kwamba sitakemewa. Si umeelewa? Lakini nikienda kwa huyu, huyu hana upendo na mimi.
Nakuelewa mtumishi. Huyo nitakutana na kifinyo,
Atanipiga, atanikemea, na nikimwomba kile kitu hataweza kunipa.
hata nipa.
Na anaweza kanipa kwa kutokupenda, amenipa ili mradi tu. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Umetolea mfano wa namna hiyo.
Nakushukuru. Mungu akubariki.
Amen.
Narudi tena kwenye hili andiko. Anasema lakini tunda la Roho ni upendo,
Furaha,
furaha, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Anasema juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Yaani haya hayana sheria, yaani haya ni ya Mungu mwenyewe.
Mwenyewe. Yaani wewe na Mungu wako roho hai.
Sasa Irene, umeyasikia haya ni yako tisa. Yako tisa. Sasa Irene, Sio maswali tisa, nasema hii tunda la Roho.
Yaani maswali yako yako tisa. Yako mafungu tisa.
Ni upendo, furaha, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi.
Sasa ukiangalia kweli hapo nasema lakini tunda la Roho ni upendo, alafu wasema furaha.
Unaona?
Kwa hiyo huwezi kuupenda alafu Ukakosa furaha.
ukakosa furaha. Ndo nataka uniungie hapo hapo andiko la ufunguzi. Fanya nini? Iweni watendaji wa neno.
Watendaji wa neno.
Kutenda neno lazima uishi, udumu kwenye. Mwanzo umeniambia neno zuri sana kwamba kama hauna haya au kama una haya wewe uko kwenye njia zilizo salama.
Kabisa.
Lakini kama hauna ni hatari.
Inakuwa ni ngumu sana.
Kwa hiyo hapa hapa ili niunga hilo neno la andiko letu la ufunguzi.
Ni hatari sana. Ni Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 28.
Anasema iweni watendaji na wala si Sasa hapa tunaambiwa tunda la Roho.
wa neno tusio wasikiaji tu.
Na tunda la Roho ndo maisha ya Mkristo.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amina. Sasa tunda la Roho hapa mtazamaji anaweza akasema labda tunazungumzia kupenda yule ambaye unaishi naye nyumba moja ama ndugu zako tu peke yake.
Bwana asifiwe.
Natakiwa tupendane.
Yeah.
Kwa sababu Mungu amesema sisi ni mwili mmoja. Sisi Wakristo ni viungo au ni kama ni mwili mmoja na maana ni viungo. Si nisemeje Kiswahili kigumu hapo. Saidie kuelewesha.
Yaani sisi Wakristo au sio Wakristo, watu wa Mungu. Sisi ni kitu hiki Kimoja.
kimoja.
Kwa hiyo una haja ya kubagua, una haja ya Huna haja ya kufanya. Yaani wewe penda kwa sababu Mungu aliyekuleta duniani amekuagiza kupenda.
Kabisa. Sasa hatufanye nini pale? Kwa sababu si kweli kama Mungu alivyoagiza kwenye ile andiko yake, si kweli kama Mungu alivyozungumza
Sio kweli. Yaani tunachokifanya ni tofauti na maagizo ya Mungu.
kabisa.
Turudi, unajua Irene, lazima ufike
Na naomba nitolee mfano.
karibu
Mungu anasema sisi ni viungo, sisi ni mwili Kristo, yani sisi ni viungo wa Kristo, si ndio?
viungo.
Ni kama vile labda mwembe, shina la mwembe si liko moja, lakini matawi ni mengi na maembe ni mengi, lakini mti ule ule uliozaa maembe unaweza kujikuta kwamba linaitwa embe lakini halilingani na huyu mwenzake,
Ndio. Kibao na maembe kibao. Okay.
na tawi ni moja au sehemu ambayo maembe hayo yamesogeleana, yani nategemea mama huyu huyu imebebwa, lakini unakuta hili hapa dogo, hili kubwa zaidi, lakini hili hapa labda limeoza, hili hapa bado ndo kadogo kabichi.
Yeah, hili kubwa, Hili zima.
Ndivyo ilivyo katika ulimwengu, yani sisi ni mwili wa Kristo au viungo wa Kristo, si ndio?
Yeah. Yeah. Ndio, ndio, ndio.
Lakini unaweza kujikuta ndio mfano kama maembe haya. Sasa mti ni mmoja, ndo Kristo ni mmoja au Mungu ni mmoja, lakini sisi matawi yake sasa kuna wengine wana hali mbaya, wadogo wamedumaa kama ile embe halikui, ndo liko pale pale, mwenzio ishakuwa kashafika hapo.
Yeah, kwa hiyo una picha lakini ila ndo kuna kibao, tuko kibao. Kuna wengi kaisha tena kashaiva, anasubiriwa tu kuchumwa aliwe, lakini mwingine ndo kako hivi
Ehe, mwingine ndo ameoza yuko hapo, lakini yuko wamechanganyikana hapo. Mti huu ni mmoja.
mmoja.
Ndivyo ilivyo hata sisi, yani sisi ndo wana wa Mungu, lakini kila mtu na jinsi alivyo, anavyoishi ndani ya moyo wake au anavyowaza ndani ya moyo wake, kwa sababu yani ameshajitengenezea, mimi ndo nina mdomo sana, mimi ni wa kuharibu, si umeelewa?
Ndio. Nakuelewa.
Ameshajitengenezea, mimi hapa ni mtu ambaye nawaonea wenzangu wivu sana, hiyo ni roho ya kuharibu bado inaendelea hapo.
Ndio, ndio.
Mimi hapa ni mtu ambaye si nisemeje pale, yani vitu ni vingi,
Nakuelewa mtumishi.
yani ni naweza kaa napenda, kumbe napenda kiunafiki, si ndio?
Yes. Yeah, yeah, yeah.
Kwamba naweza nafikiri nampenda mtu, simpendi, namaanisha nampenda kinafiki.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kukuta matendo yake au katika inaenda na yule mtu ambaye unafikiri unampenda, unaweza kujikuta kumbe kuna namna ambaye anamuua kidogo kidogo pasipo hata yeye mwenyewe kufanyaje kujua, na akija kujua zaidi ndio unakuta umemmaliza.
Yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo nahisi kama vile wanadamu tunaenda tunasema tuna upendo, lakini hatuna upendo wa kweli.
Yaani Irene, mimi nimekuelewa vizuri na nakushukuru kwa maelezo yako.
Sasa labda sijaeleweka, lakini
Umenielewesha vizuri na kushukuru kwa maelezo yako. Ninachotamani kuona watu tudumu kwenye neno la Mungu. Hili ndo limetupa maelekezo. Leo tunaambiwa tunda la Roho ni upendo. Leo hatupendani. Sasa wewe utakuwa mtu wa namna gani? Tunda la Roho ni uvumilivu. Irene, kuna mambo mengi katika ulimwengu tulionao hatuwezi kuvumiliana. Utakuwa mtu wa namna gani? Tunda la Roho tumeambiwa ni furaha. Leo hakuna mtu mwenye furaha. Furaha tuna Irene.
Kwa sababu furaha unakuta, kwani mtu anakosa furaha? Yaani ni kama labda unakosa furaha kwenye huduma, kuna mahali umeumizwa kwa sababu upendo umetoka sawa, mtu amekuumiza, yaani hana upendo na wewe.
Mambo mengi, mambo mitihani mingi, vurugu nyingi. Yeah. Hana mpaka mtu akakuumize, hana.
Ndio maana nasema ni upendo wa kiunafiki, ndio maana ukakuta umejeruhiwa.
Yeah.
So kujeruhi kwa fimbo ama kwa kupiga ngumi, kwa neno ama kwa mtazamo alivyokubeba.
Limeachiliwa ambalo huyu mpaka ananinenea hili yaani unatafakari mpaka unakosa majibu. Mungu atusaidie.
Yaani sana.
Mungu atusaidie sana.
Anasema furaha, akasema amani, uvumilivu. Hapa umeambiwa upendo, furaha, amani, uvumilivu. Yaani sio nisaidie kujibu hapa labda. Yaani kuvumilia. Tunaweza kuvumilia watu wote?
Hatuwezi Irene.
Ama kuna viwango, ama kuna, unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukajikuta umeyabeba unavumilia, lakini
Tafuna.
yanakutafuna ndani. Ukiwa huna nguvu ya Mungu ndani yako, husomi neno, yaani maumivu yote utaweza kuyatua?
Yanakuua. Yanakuua. Ndio maana Tunaambiwa mtakeni Mungu na nguvu zake kusudi uweze kuhimili haya mambo ya ulimwengu tulio nayo. Irene, watu hawajawahi kutupenda. Watu hatujawahi kupendana, ni kuumizana asubuhi, mchana, jioni. Sasa utachukia wangapi? Utawanunia wangapi?
Ndio maana kukaambiwa uvumilivu.
Uvumilivu. Kwa hiyo wewe ukiwa na nguvu ya Mungu utavumilia, whether you like or not, utavumilia kwa sababu cha Mungu ndio kinachokuongoza. Ndio maana nasema maana ya tunda la Roho, naomba niachilie mambo 8 ambayo yanatupelekea sisi kujua tunda la Roho ni nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Haya.
Karibu.
Irene, namba 1 inasema hivi. Tunapozungumzia tunda la Roho ni tabia ya Kristo ndani ya maisha ya Mkristo. Leo tunaiona tabia ya Kristo. Kristo tukimsimamisha pale tunamuona. Je, maisha nilionayo mimi, ulionayo wewe, walionayo watazamaji, cha Kristo kipo au tumekinyofua, tumekiweka pembeni, tumebaki wenyewe?
Labda kama ni kuchukua kwa yule ambaye amefikisha nusu amshukuru Mungu. Kwa yule ambaye amefikisha robo tatu, Mungu ni mwema.
Haleluya. Amshukuru Mungu pia.
Lakini nahisi yani hata kwenye robo sijui.
Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie. Kwa sababu ukisema uishi maisha kufanana na Kristo ama na Yesu mwenyewe si mchezo.
Na
Kwa sababu kama ni uvumilivu, Yesu alivumilia sana mpaka mauti.
mpaka mauti ya msalaba,
Kwa sababu yani hakuna ambacho kilibakizwa. Kama ni dharau iliingia, maumivu aliyapata, yani alipata vitu vyote.
katemewa mpaka mate.
Lakini leo hii mimi nikasema nifikie kumfikia Kristo uvumilivu huo, ingekuwa yani dunia singetikisika. Yani tusingekuwa tunagongana gongana na wala kusingekuwa kuna mauti mauti ambaye ya namna hiyo, yani ingekuwa tuko hivi.
Na inawezekana Irene, inawezekana ni watu tu tumeliacha neno. Tungedumu hapa Irene, mitikisiko ya kawaida tu ambayo yani alisumbui, lakini leo kuna ile mikubwa. Mtu kumchinja mtu haoni shida, mtu kumtamkia mtu maneno magumu haoni shida.
Alafu ni vitu vya ajabu ajabu.
Umeona eh? Kwa hiyo tumeliacha neno. Mimi ndio maana Irene, katika maisha yangu ninasisitiza sana watu tuishi kwenye neno la Mungu kama Yakobo anavyotuambia.
Tuishi ndani ya neno.
Ukiishi ndani ya neno hili, mimi sitakwazika hata ukiniambia nini, kwa sababu upendo unaniambia, upendo hauhesabu mabaya. Umenikwaza ndio, lakini upendo hauhesabu mabaya. Mimi nitabaki kusema, Irene, kwani kafanya hivi? Baba msamehe. Tayari maisha yanaendelea. Sasa hili neno ndio tuko mbali nalo.
Unalipeleka kwa Kristo.
Unalipeleka kwa Kristo mwenyewe. Bwana asifiwe.
Na ndivyo ilivyo sasa hivi. Sisi ni wanadamu, tunakwaruzana, mambo ni mengi na hakuna mtu ambaye amekamilika.
Ndio. Hajawahi kuwepo.
Kila mtu ana udhaifu wake. Lakini wengine wanakuta anajifuta, yani kwamba yeye hana udhaifu yoyote wala hana kosa yoyote.
No, nobody is perfect katika ulimwengu tulionao.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Lakini tuseme kukwazana vipo na ndani ya familia, nje ya familia, kwenye ofisi, kwenye kanisa, wapi?
Yaani popote unaweza ukawa nyumbani, kanisani. Tena makwazo ya kanisani ni makubwa kuliko hata ya nyumbani. Mtu mmoja aliniambia, anasema, mama, mimi nikiwa nyumbani nina amani, nikija kanisani nakutana na majeraha ambayo nikasema sasa kanisani ndo kwa kuponea, na kwa sababu neno limetuambia msiache kukutanika.
Kuliko hata ya nyumbani.
Sasa wewe kwa nini unaruhusu kukwazika? Akasema mama, makwazo ni mengi, maneno. Nikamwambia sasa omba toba kwa ajili ya hao wanaoinua.
Mimi nasema kwa yule ambaye ni msharika kawaida ambaye anasali anarudi nyumbani kwake, hakutani na vikwazo kama hivyo. Lakini kwa yule ambaye ameitwa kiongozi pale kanisani, hakika vikwazo ni vingi sana kabisa, kwa sababu ukiangalia yale makwazo wala hayatoki kwa yule msharika ambaye anakuja tu na kusali kuondoka nyumbani.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Yaani uongozi ndani ya uongozi, vita ndani ya vita. Wewe umekuta mwenzio amekubebea kisu alafu utajua kama amekubebea kisu, anakuchoma kisirisiri.
Sio rahisi. Ya. Taratibu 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 taratibu, mwisho wa saa kinafika kwenye
Sasa naona nisikibebe peke yangu hapa, nampa na mwenzake, nampa na mwenzake, nampa mwenzake, vinazunguka.
Kwa hiyo unakuta watu zaidi ya watano wana kisu cha mtu mmoja, utakuwa salama.
Wana kisu cha mtu mmoja. Huwezi kuwa salama kabisa.
Nguvu ya Yesu tu ikuatamie. Bwana asifiwe.
Ndio maana mimi nakuwa na maombi, yani tuseme si ni magumu au ni maombi ya namna gani. Namshukuru Mungu na siku tumepataga mtumishi sharikani kwetu. Alikuwa anazungumzia vita ya rohoni, vitu vya rohoni sana, kwa sababu wewe kama wewe kugombana na wewe mwanadamu au kumweka sawa ni kitu ambacho kiwezi.
Ndio.
Ukiona amekuumiza, hiyo kesi yake ama kesi ama hicho kitu ama ile jambo, hebu libebe lipeleke kwa Mungu wako unayemwabudu.
Yeah. Ndio maana Irene, yani turudi. Nasema hivi. Nipe tano kwanza.
Kwa hiyo mimi
Nipe tano.
Unaweza kujikuta ukamwangalia mtu unatamani kumuongelesha, umueleweshe, unajua kabisa wala hata kuelewa kwa sababu ameng'ang'ania jambo lake, yani ameona kwamba ni baya zuri, lakini ameng'ang'ania.
Ninalo. Alafu wewe unakuja kuniambia wewe ni nani?
Ehe, na katika uongozi tumetofautiana.
Yes.
Mwingine anasema namtumikia Kristo, amejitoa moyoni mwake kumtumikia Mungu, lakini mwingine amejitoa kutumika pale apate faida.
Yeah. Kwenye hizi kazi za Mungu, hizi kazi ya msalaba, yani kila mmoja ana ajenda yake.
Mwingine amejitoa pale tu apate tu sifa tu, anaonekana anatumika.
Yeah.
Mwingine yani kila mtu jinsi anavyowaza kwenye akili yake.
Ndani ya akili yake.
Lakini mwingine anasema nimejitoa kwa ajili ya
Kristo, nitatumika na Kristo mpaka kieleweke.
Sasa wewe ambao unajitoa rohoni,
Ngoja nikwambie. Kuna watu waliojitoa kwa ajili ya Kristo mpaka kieleweke. Irene, wanakutana na vita ambayo sio ya kitoto.
Kabisa.
Mimi nimekutana na hizo kesi mpaka unafika mahali na sasa huyu mtu nimwambie Bwana, wewe si umejitoa kwa ajili ya Kristo. Sasa waache wapambane, hawakuwezi. Wewe simama na Kristo, vinginevyo wanatafuta kukurarua, kukutoa kwa Kristo.
Wanakupa majeraha.
Kwa sababu huwezi kuomba, unaanza kutafakari kwamba hivi na yule jiwe alinisema hivi na huyu alifanya hivi.
ukitaka kuomba hivi
Kwa hiyo wanatafuta kukutoa. Irene, mimi naomba nikufundishe kitu kimoja mdogo wangu. Jifunze kujua kwamba hapa natafutwa ili nianguke. Jifunze, yani picha yote inayokuja kwenye maisha yako ikupe kujua kwamba hapa natafutwa. Mimi ngoja nikupe kisa kimoja. Mtu mmoja ni kirefu lakini ila kilikuwa ni kizito mpaka mimi watoto wangu waliniambia, mama, hiyo roho aliyokupa Mungu sisi hatuitaki. Nikamwambia kwa nini wanangu? Akasema hatuitaki. Yaani kuna mama alinifanyia tukio ambalo Irene huwa anakaa anasema mwisho wa saa mimi nikasema no, Yesu nataka kujua hapa nini kinaendelea. Akasema unatafutwa wewe. Kumbe mtu anaweza akatikisa wokovu wako
kabisa. Lakini shetani pia anaangalia nani ambaye yuko karibu, ambaye anaweza kukupiga jiwe moja.
Na nikwambie mimi huyo mtu naye kwambia ni mtu wa karibu, yani karibu unaelewa karibu? Ni mtu wa karibu hivi. Nilikaa nikamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu umenipa neema ya kukujua. Vinginevyo ningeingia kimwili tayari wanaanza kubeza wokovu wako uko wapi. I see Irene.
Ana Mungu gani? Maana nasali 1 2 3.
Irene acha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tuendelee.
Sawa.
Tunda la Roho ni matokeo ya mtu kuzaliwa mara ya pili.
Matokeo ya mtu
kuzaliwa mara ya pili. Mtu aliyezaliwa mara ya pili lazima kuna kitu utakiona ndani yake.
Mtazamaji anaweza asielewe mtu kuzaliwa mara ya pili.
Kumpa Yesu maisha.
Kumpa Yesu maisha. Kuokoka.
Kuokoka. Tunda la Roho.
Na hapo nimeongezea lakini unaweza kujikuta pia anajua kwamba kuokoka au na kuzaliwa mara ya pili, hata kubatizwa ni kuzaliwa mara ya pili, si ndio? Sasa kuna kubatizwa na kuna kuokoka. Kwa huyu ambaye bado hajaelewa, yani ni mgeni ndani ya Kristo, unaweza kuwa umempa wakati mgumu. Naomba umueleweshe kidogo hapo.
Nimueleweshe. Yaani ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Lakini mtu huyu ndo ni Mkristo, aishabatizwa, anaishi ndani ya Ukristo. Lakini mtu huyu anatakiwa pia achukue hatua kuokoka. Si ndio?
Yeah. Tumeenda sawa?
Tuendelee.
Amina.
Na mtazamaji ishaelewa.
Ni nini tunda la Roho? Maana ya tunda la Roho ni maisha ya mtu baada ya Kristo kuwa ndani yake.
Maisha ya
mtu baada ya Kristo kuwa ndani yake. Irene, wakati Kristo hajawa ndani yako haukuwa hivi. Lakini baada ya Kristo kuwa ndani yako ndo maana uko hivyo. Nisomee Yohana 3:36. Yohana 3 36.
na maongezi mengi.
Yohana 3:36.
Yohana 3:36. Neno la Mungu linazungumza hivi: amwaminie mwana huna uzima.
Soma vizuri.
Amwaminie mwana una uzima wa milele. Una uzima wa milele. Yuna uzima. Kiswahili kigumu sana hapa.
Hapana, soma vizuri. Rudia tena. Tulia.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Asiye muamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Unaelewa mwandishi? Amwaminie yuna uzima na asiyemwamini Adhabu ya Mungu inamkalia.
mwana wa milele,
Sasa unataka kufuata nini? Kumwamini, kutomwamini?
Ni kumwamini.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba niongezee hapo.
Lakini pia hapo ni si nisemeje?
Rumi 8:9.
Nataka kuongezea kitu hapo, sitakuwa kiko kinyume na hapo.
Ongeza. Ongeza tusikie.
Kwa wewe ambao tumezungumza habari ya uongozi kanisani.
Ndio.
Kwenye eneo labda la waamuzi ama ujumbe unampelekea mtu ama kitu ambacho anataka kukifanya, unataka kwanza muamini Kristo, alafu ama uombe kabla hujafanya, ama ukae vizuri mawazo yako pia yaambatane na neno la Mungu ama na nguvu ya Mungu ndani yako. Kwa sababu hapa unaona Mungu anavyotuambia hivi, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Itamkalia.
Unajua katika vitu ambavyo tunafanya katika maisha ambayo tunaishi, yani kumwamini Mungu, alafu yani kumwamini unachokifanya, yani namwamini Mungu anafanya jambo fulani, si umeelewa?
Nakuelewa.
Namwamini Mungu kuna kitu nitashughulikia kwa nguvu za Mungu. Sasa kama unashughulikia kwa nguvu zako, pasipo kumwamini Mungu, kimwili, umeenda sasa kimwili, umeambiwa adhabu ya Mungu anafanya nini?
Wewe una una ajenda yako Una ajenda yako.
Inakukalia.
Yaani fimbo zetu ziko hapa. Fimbo zetu ziko hapa. Yaani makaa tunajipalia wenyewe. Liko hilo andiko. Tunajipalia wenyewe makaa. Yaani kama tunatafuta ni Irene, mimi nakwambia siku mbili tatu zisipite bila kuambia watu habari za kumwelekea Kristo. Na kuomba mdogo wangu. Yaani hizi adhabu zilizoko humu ni za kwetu sisi. Kwa hiyo lazima tufike mahali tuambizane ukweli, na ambaye hatataka, we nakwambiaga unaweza kumpeleka ng'ombe mtoni na usimlazimishe kunywa maji. Wewe utampeleka utamfikisha, lakini kunywa maji ni kazi yake.
Ni kazi yake.
Kwa hiyo sasa wewe huyu asikupe shida. Umemwambia nitafutie Warumi 8:9 isome. Wewe mwambie kazi kwake kufanya nini? Kunywa maji au kutokunywa. Kazi kwake kumkubali Kristo au kutomkubali. Kazi kwake kuona kwamba mimi hiki cha kimungu nitembee nacho au nikiache. Huwezi kumfunga mnyororo, lakini wewe mwambie jamani, Yesu ana 1 2 3, anaokoa, anatamani tutembee kwenye njia zake. Unamwambia.
Amina.
Warumi 8:9.
Warumi 8.
9.
Neno Mungu linazungumza hivi.
Sauti yako leo kama ndogo. Somo linakupiga, halijakupiga. Sauti ndogo, hebu nipandishie sauti.
Sijui sasa kwa nini imekuwa ndogo. Neno la Mungu anasema katika Warumi sura ya 8 mstari wa 9 anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Umeelewa vizuri? Nina haja ya kuongezea?
Nina haja kuongezea. Yaani umenijibu sasa kweli.
Haina. Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Irene, namba 2, maana ya tunda la Roho ni matokeo ya muunganiko wa Roho wa Kristo na nafsi ya mwanadamu.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Rudia.
Matokeo ya muunganiko wa Roho wa Kristo na nafsi ya mwanadamu.
Matokeo ya muunganiko.
Yaani muunganiko wa Roho wa Kristo na nafsi yako wewe ndio inayoenda kuleta Maana ya tunda la Roho na maisha mapya yakiongozwa na Roho wa Kristo.
Tunda.
Yaani wewe ukishakuwa na muunganiko wa Roho wa Kristo ndani yako au kwenye nafsi yako, kuna kitu kinaenda kuzaliwa ambacho ni maisha mapya ndani ya Kristo.
Kuna kitu kizuri kinazaliwa.
Nimekuuliza swali mwanzo nalirudia tena. Kabla hujampokea Kristo, kabla Roho wa Kristo hajaingia ndani mwako kuunganishwa na nafsi yako, haukuwa hivyo.
Ndiyo. Kabisa.
Lakini leo baada ya kumpokea Kristo ndo tunakuona huko hivyo. Si ndio mtumishi?
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nisomee Wakorinto wa pili 5:17. Wakati mimi natafuta Wakorinto wa kwanza, tuone kitu.
Msomo wa pili.
Wakorinto wa pili, wewe soma.
Sura ya 5.
5 mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema hivi. Nasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Haleluya. Kuna haja ya kuongeza kitu?
Hamna.
Barikiwe. Hebu nisome Wakorinto wa kwanza 6:15-16.
Ndio.
Maandiko yanasema 6:15-16.
Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
Wakorintho
Basi Wakorintho wa kwanza 6:15 hadi 16.
Sawa.
Narudia. Anasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi ni vitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Neno lako la mwanzo tia 5. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe Irene.
Amen.
Kwa hiyo tunaelewa hapa matokeo ya muunganiko wa Roho wa Kristo na nafsi ya mwanadamu ni maisha mapya yakiongozwa na Roho wa Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tafuta Efeso 8:9 wakati nasoma hili. Hii ni namba 3 inasema kuhusu tunda la Roho. Biblia inasema kama ambavyo tumesoma. Lakini tunda la Roho ni upendo, uvumilivu, furaha, amani, utu wema, kiasi, dededede, nini nini nini, tumeambiwa. Unaona, hebu isome hiyo. Na tumeambiwa juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Hakuna sheria. Soma Waefeso 8:9. Nazungumzia nuru nafikiri.
Efeso sura ya 8.
Waefeso 5 8:9.
Ndio shangaa namna hiyo hamna.
Waefeso 5:8-9.
Sawa.
Yaani hapa tunatafuta tupate maana ya tunda la Roho.
Sema kwa maana zamani nyinyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru.
Wa nuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Zamani tulikuwa ovyo, giza, hatufai, lakini sasa tumekuwa nuru. Kwa hiyo tunatakiwa tutembee katika nuru.
Kwa hiyo ni hamna hapa mtu kurudishwa kwenye giza. Kwa sababu watu wanakuwa na bidii sana kutaka kurudisha kwenye giza.
Unarudi ili ufanye nini? Na hakuna kurudi kwa jina la Yesu. Hakuna kurudi. Na ndio maana nilikuwa nakwambia tukio hilo. Yaani huyo mtu alikuwa anataka sasa ararue wokovu wangu. Na Irene, naomba nikupe, sijui nisemeje. Yaani omba sana kujua mtu. Sijui nielezeje. Omba sana kujua huyu mtu anatafuta nini kwenye maisha yako. Unaweza ukawa na kitu ndio kinachotafutwa. Kama huyu mbona kila saa ni, lakini litainuka jambo ambalo litatafuta kukurarua. Usiruhusu. Usiruhusu. Ni hatari kwa sababu Yesu ana tabia, anachungulia. Mimi Irene, hata nyumba yangu iwe na vurugu, yani chane chane vipande, huwa nasemaga sitakaa niondoke kwa Yesu kwa sababu akichungulia hanioni. Kwa hiyo Irene, haleluya, Bwana asifiwe.
Amina. Amina. Mstari wa 9 anasema kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na katika, ngoja nirudie. Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli.
Upo hapo. Wema wote, haki na kweli. Leo haki haipo. Kuna jambo unataka kulifanya, unashirikisha mtu, hayuko tayari kushirikiana na wewe, anahamia kwingine. Haki na kweli iko wapi?
Amen.
Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Au kuna jambo lake liko sirini.
Irene.
Anachokushirikisha hapa ni la uongo, najua mimi nishafanya hivi.
Umeona eh? Mimi siku moja tulikuwa, hebu ni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe Irene. Bwana asifiwe sana.
Amina. Umenichekesha sana.
Mdomo tulia. Aya, tunda la Roho Irene ni udhihirisho wa kimatendo wa tabia ya Kristo katika maisha ya kila siku ya Mkristo. Narudia tena.
Ndiyo.
Tunda la Roho ni udhihirisho. Ninaposema udhihirisho tunaelewa? Ehe. Wa kimatendo, matendo yetu Irene ambayo tuko nayo, wa tabia ya Kristo, yani matendo ya tabia ya Kristo katika maisha ya kila siku ya mimi na wewe au mtazamaji. Upo hapo Hebu nisomee au niongezee.
kabisa.
Udhihirisho huu utakuwa ukitoa ushahidi au kukushuhudia. Irene ukoje? Kwa kuwa Yesu yuko ndani yako, ukoje?
Udhihirisho?
Wewe uliye na Yesu ukoje? Watu wanakuonaje? Huyu Yesu aliyeko ndani yako, watu wanamuona au hawamuoni? Unajua wakati mwingine tuko na Yesu lakini watu hawamuoni Yesu tuliye naye.
Watu hawamuoni Yesu kutokana na matendo yake.
Tendo yetu ndo hapa inasema tunda la Roho ni udhihirisho wa kimatendo wa tabia ya Kristo katika maisha ya kila siku ya Mkristo. Udhihirisho huu utakuwa ukitoa ushahidi au ushuhuda, kutushuhudia Kuwa Yesu yuko ndani yake. Irene, matendo yako yatatufanya tumjue Yesu uko naye.
Kabisa.
Matendo yangu yatafanya mjue Yesu niko naye, lakini matendo yangu hayo yanaweza kafanya hakuna Yesu pale. Pale hakuna Yesu, takataka tupu. Si natuambie?
Kabisa.
Haya, nisomee Mathayo 7:15-20.
Mathayo 7:15-20. Kama kunasema jihadharini. Ngoja nirudie. Jihadharini na manabii wa uongo. Watu maana Kiswahili gumu sana. Narudia tena. Na nikasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Wakali. Endelea.
Mstari wa 16 anasema mtawatambua kwa matunda yao, mtawatambua kwa matunda yao.
Matunda yao.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba?
Sasa huko hata usiende.
Au tini katika
Nini? Mizambarau nini? Tini katika
mibaruti.
Mibaruti. Huko hata tusiende kwenye miiba na mibaruti.
Mibaruti ndio.
Baruti, hujui? Irene, hebu uniache mimi. Umelielewa hili andiko? Jihadharini. Anasema tutawatambua kwa matunda yao. Ndio tunda la Roho hilo linaloongelewa. Irene, tunda la Roho liko ndani yako, tutakuona kwamba yule dada ana Yesu.
Unajua hata mimi katika safari yangu kumtumikia Mungu, unavyoambiwa watakuja manabii wa uongo, si wale ambao wanahubiri kwa jina la Yesu natoa unabii wala sio wao. Yaani katika kutumika mimi au katika kumtumikia Mungu kwangu mimi binafsi na Mungu wangu lo hai na yule ambao Mungu amemtuma kuja kwangu kupata Mungu amtaka kumhudumia kupitia mimi.
Huduma.
Kuna kitu najifunza.
Ndiyo.
Lakini pia na katika usharika ambao ninasali kuna kitu najifunza. Unaweza kujua ukamwangalia mtu kamshirikisha jambo lako vizuri. We kwa nje unaona tu ni kondoo mnavyoongea. Ila ndani kumbe amesema fanya nini? Ni mbwa mtu. Na Kiswahili tunatumia kutokana na maandiko ilivyo. Soma tunatoa kwenye vinywa vyetu.
Mbwa mwitu wakali. Wanaturarua.
Lakini ukitazama vazi zuri la kondoo, ila ndani
Mbwa mwitu wakali. Mimi Irene, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu.
Si tufanyeje?
Mungu Irene, turudi kumuelewa Mungu anataka nini kwenye maisha yetu.
Yaani katika eneo hilo kumuelewa Mungu, lakini pia ninavyojua katika safari ya maisha kumtumikia Mungu, unasema tunamtumikia Mungu. Mkiwa kanisani usharika, si ndio? Tunamtumikia Mungu kwa sababu kila mtu amempa jukumu. Mungu amempa kila mtu jukumu lake pale. Yaani mko sehemu moja, lakini wewe umepewa jembe, umepewa fagio, umepewa, kuna fagio pia zinatofautiana.
Yeah.
Lakini wewe labda ufagio wako ni ule wa kutoa tu buibui juu, ule ni wa kufagia chini, ule umepewa dekio, ule umepewa kitambaa cha kufuta. Sasa kuna kuja hivi shida ambayo inaweza kaja pale, wote mnafanya usafi, lakini wewe kaa kwenye kudeki, wewe kaa kwenye kufuta, wewe kaa kwenye kutoa zile buibui, wewe kaa kwenye kufagia.
Ndiyo.
Sasa pale ina maana ukihesabu na watu wametawanyika. Kama jukumu ni hilo moja la usafi, lakini watu mko watano Ana package yake.
Moja la usafi, kila mmoja ana package yake, ana kitu anachofanya.
Sasa inatokea wewe wa kufuta au wewe wa kutoa hizo buibui unataka na hizi zote uzifanye. Sio kama ni mpaka hapo.
Nakuelewa. Ndio maana nakusikiliza kwa umakini.
Yaani wewe unataka utoe buibui, unataka ufagie, unataka udeki, unataka ufute, unataka ufanye, unataka yani kila kitu unataka. Lakini pale kwenye kudeki Kuna mtu.
Kuna mtu. Yeah. Na kwenye buibui kuna mtu.
Na kwenye buibui kuna mtu.
Na kwenye kufanyaje kusogeza vitu kuna mtu. Yaani pale nyote kila mmoja ana kipande chake. Ila sasa wewe unataka ufanye vyote.
Unafanya vyote. Sasa sawa, kufanya vyote inaweza kaa inawezekana, unaweza kuwa unayaweza.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini ubishe hodi kwa sababu pale kuna Ehe, mwambie basi mimi naomba kufanya nini?
mimi naomba nikwambie, mtu.
Kufanya hapa.
Na Irene,
Aelewe kwamba fulani ndo anafanya.
mimi ngoja nikwambie, unasema inawezekana akafanya yote, lakini ni ngumu.
Sababu kila mtu Mungu amempa kazi yake kufanya.
Na pale let's say mmepewa hivyo vipande, huyu anafanya dusting, huyu ana deki, huyu anafagia, huyu anafanyaje. Ina maana ndani ya dakika 10 muwe mmemaliza.
Ndio.
Sasa niambie, wewe ndo unataka ufanye vyote, udeki, ufute, ufanyeje, ufagie, ufanyeje, dakika 10 utakuwa umemaliza?
Unaweza kuwa umemaliza lakini hufanyi vizuri.
Huwezi kuwa umemaliza.
Kwa sababu Mungu anapokuwa na wagawa namna hiyo anaelewa Wewe ukifuta kule, ukija hapa, ukija hapa, utakuwa umechoka, hutanifanyia kazi yangu vizuri.
Ana maana yake. Nafikiri umenielewa, nafikiri.
Sasa ukifanya vizuri kwenye upande wako
Na yule akafanya vizuri kwenye kipengele chake, na yule vizuri kwenye kipengele chake, mnajikuta kwa wakati mmoja mmemaliza na tayari kwa Bwana wenu kwamba Baba, sisi kibarua ulichotupa mambo yako poa.
akafanya vizuri. Sasa kunatokeaga mgongano kwa sababu huyu mshika ufagio atataka na yeye kudeki, atataka kufuta, atataka kufanyaje, atataka kufanyaje. Sasa kushika kote hapa sawa, unasema mimi naweza na kwa hiyo naelewa kwamba ukifanya nitaweza, lakini kutatokea kuchelewa kumaliza ama kutatokea kuharibu.
Mimi nakwambia kabla ya kuharibu, kuchelewa kumaliza, kwa sababu aliyowapa kazi ana muda, time frame, kwamba nahitaji dakika 10, nyinyi mnaofanya hili niwe na nyinyi sehemu nyingine. Haya, wewe sasa unasema nyinyi ondokeni wote nifanye mwenyewe, si utaenda baada ya masaa 3?
Ehe. Lakini pia yani ili weje, ndio tunarudi tena kwa sababu mtu mwingine anaonekana anataka kuonekana kwamba anafanya nini, anafanya yani, inaweza kuwa ni sifa namweka pale, lakini inaweza kujikuta katika haya mafungu matatu yote ni eneo tu linahusika na habari ya usafi, la mwingine anategemea kuna kitu atakipata hapa. Tumeelewa?
Mimi nakuelewa vizuri, nakuelewa, yani natafuta cha kukujibu ambacho
Ehe. Ukizungumza, mimi natolea mfano ambao uko hai.
Yeah.
Ukizungumza habari ya kufanya usafi, si lazima utumie sabuni.
Yes, of course.
Labda natafuta ile sabuni itakayobaki achukue. Sasa unamwambia ufuta buibui vipi na kata mna sabuni kule kwenye buibui? Kwenye dekio kuna buibui.
Irene nyinyi. Mungu atuhurumie.
Kwenye dekio kuna sabuni.
Mungu atusaidie. Atusaidie. Irene.
Amina, muda umetuacha.
Muda unaituacha, eh? Muda umetuacha.
Lakini mtazamaji, Mungu akubariki kwa kutufuatilia.
Somo ni tamu.
Mkini tunafundisha somo la fumbo sana, na hisi unaelewa. Yaani ni mfano ambaye uko wazi, ambayo haina haja kuumiza kichwa sana.
Ni namna ndo Tunarudi juu ya mambo kama hayo. Hakuna sheria. Yaani hivi ni vya kiroho.
Vya kiroho.
Hatuhitaji kuvifanya kimwili kwa namna tu. No, yani vitu Hatuhitaji kushindana kwenye kazi ya Mungu.
kwa mashindano.
Hatuhitaji kushindana. Huyu tunayeshindana hana mashindano na mtu. Mungu aliyetuita kufanya hii kazi. Hatuhitaji kushindana, Irene, kabisa. Na ukitaka kushindana au ukitaka kuhamisha kazi ya Mungu utakwama wewe.
Mimi naona nakuta namwambia Mungu, shindana wewe, mimi nashuka, lakini nikitaka kupanda Mungu anasema subiri, wewe endelea. Lakini tu ukimkabidhi Mungu, shuka wewe, Mungu ashughulike na hicho kipengele. Tunatofautiana, kila mtu ana jinsi alivyoumizwa, kwa sababu tunda la Roho namna ya kufanya nini? Somo, kichwa cha somo kinasema
Kichwa tunasema maana ya tunda la Roho. Na tunda la Roho tukaambiwa ni upendo. Ni tunaenda ili somo tutatembea nalo kama mara tatu ili mtazamaji apate kitu na ajitambue yeye yuko wapi.
Basi mtazamaji, leo tuishie hapa, alafu aendelee kufuatilia hili somo. Wapi? Yeye ni wa kuumiza au wa kuumizwa?
Ehe, na kama wa kuumiza anatakiwa afanye nini?
Yeye ni wa
Na kama ameumizwa anatakiwa afanye nini?
afanye nini? Halo, kama ni kuumizwa bwana, kwa kweli hapo.
Mungu atusaidie Irene. Kumtumikia Kristo Irene kuna mikuki.
Kuna mikuki sana.
Mikuki mikali. Lakini kwa sababu ya Kristo tunafanya huo mkuki uje na utagonga mwamba, utarudi ulikotoka. Bwana asifiwe.
Amina. Maombi yani ya kuomba hasa ni kuelekeza kwenye toba.
Ya, Mungu atusamehe.
Kwa sababu Mungu tu atusamehe. Lakini ni kuomba rehema pia. Mimi naonaga, nitoa mfano ni kama vile mtu anayesafisha au mgeni, utajie mgeni kuja, safisha nyumba yako ama ofisi. Unatamani ipendeze, isiwe na vumbi.
Ya, akija ikute.
Basi ndo hivyo na sisi kwa kweli, Yesu ama Roho wa Mungu akae ndani yetu, asikute makando kando.
Amina. Amina.
Na tusamee pale ambapo tunawabeba watu Wametuumiza, tunakuwa tunambeba, unambeba mtu badala ya kumbeba Kristo. Mungu atusamehe sana.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana Yesu, tuko mbele zako. Sante kwa sababu Mungu wa mbingu umeruhusu hili somo leo ulifundishe kupitia sisi. Tunakushukuru kwa ajili ya mtazamaji ambaye amelisikia. Ninaamini kuna mahali anaenda kujitafuta. Sante Mungu wa mbinguni kwa sababu kwa mahali hapa tumesogea mbele zako tukitubu. Sisi ni wanadamu, tunajua Bwana tumekukosea, uturehemu Bwana Yesu Kristo. Sisi Mungu wa rehema ni viungo vya kwako wewe Kristo. Kuna mahali tumelegea, kuna mahali tunasababisha migongano, kuna mahali hatujasimama vizuri katika nafasi zetu za kukutumikia wewe Kristo. Utusamee Bwana, tutakase, utuoshe kwa damu yako takatifu ya Mungu wa mbingu. Kuna mahali tunaumizana, Mungu wa rehema, tunaomba toba juu ya hili, utusamee Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna mahali mtu ameumizwa, anatembea akimtafakari tu huyu aliyemuumiza, anashindwa kutafakari neno lako ama nguvu yako ama kazi yako unaifanya. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu unamjua kila mmoja mmoja katika dunia hii. Ninatubu kwa kila nafsi hii ambayo inaugua ndani ya moyo wake. Natubu Bwana, natubu kila mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaomba rehema katika nafsi zetu, mioyo yetu. Kuna mahali imeumizwa, tunashindwa kukutumikia wewe vizuri, tunashindwa kusimama. Maneno makali yametufanya tukaishiwa nguvu, taarifa ngumu zimefanya kuna mahali mtu ameishiwa nguvu hata kuomba.
Katika jina la Yesu Kristo Baba,
Ninatubu, naomba rehema kwa ajili ya hili Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaomba rehema katika safari kwa kutumikia wewe Bwana, katika mtu binafsi, katika mtu moja moja, na katika umoja kanisani, kokote anakosali huyu mtu, Yesu Kristo msaidie. Kokote ambaye amebeba uongozi ndani ya kanisa lake, kuna mahali ameumizwa mno, kuna mahali amebeba majeraha ndani ya moyo. Yesu Kristo, tunaomba nguvu yako, tunaomba uwepo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu
Tunatubu, tunaomba rehema kwa ajili ya hili Bwana, utusaidie, usinyamaze kimya kwenye makanisa.
onekana katika kila hatua za maisha ya wana wako, tukuone kwa viwango vikubwa katika jina la Yesu.
Yesu, usinyamaze, usinyamaze katika vikundi mbalimbali, usinyamaze katika baraza la wazee, usinyamaze katika viongozi, usinyamaze Yesu Kristo, usinyamaze katika umoja huu.
Asante Mungu wetu, katika maeneo yote tunakuhitaji katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ukinyamaza watu wanaumia, watu wanaumia, watu wanarudi nyuma, watu wanaanza kuishi maisha ya kidunia ambayo haikupendezi wewe Bwana.
Baba, tusamehe katika kila hatua za maisha yetu, tusamehe Mungu wa uwezo, tusamehe Mungu mwenye nguvu, tusamehe Simba wa kabila la Yuda, tusamehe Jemadari mwema, katika jina la Yesu Kristo.
Tunatubu kwa ajili ya hili Bwana, naomba rehema, tusamehe kwa sababu sisi ni wanadamu Bwana. Ninaomba rehema Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakuomba Mungu wa mbinguni, kupitia Roho yako Mtakatifu, tembea katika sharika mbalimbali, tembea, tembea katika makanisa, tembea Bwana, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya.
Baba, gusa maisha yetu kwa upya, yaguse kwa namna ambavyo Baba unaweza kutenda, yaguse Mfalme wa Falme, yaguse Jemadari mwema, yaguse, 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 yaguse mwaminifu, yaguse Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu tukuelewe,
Unaweza kumsemesha mtu mmoja mmoja, unaweza kusemesha hichi kikundi cha kwaya, unaweza kusemesha vikundi mbalimbali. Yesu Kristo, unaweza kusemesha vikundi vya vijana. Mungu wa rehema, simama, kwa sababu wewe ni mtetezi kwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru sababu neema yako itaendelea kudhihirika.
Asante kwa ajili ya watumishi ambao wanaongoza madhabahuni. Mungu wa mbingu, na wao ni wanadamu, kuna mahali wanakutana na vitu vigumu mno, kuna mahali wanakutana na vitu vigumu.
Tunakushukuru Baba, endelea kudhihirika maisha yao. Baba, waguse, watetee, wapiganie, washindie.
Yesu Kristo, tazama vikundi vyote anavitazama huyu mtumishi.
Simama mwenyewe utende, simama mwenyewe utende katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wa mbingu msaidie, mpe macho ya kuona, mpe masikio kukusikia ye Bwana, mpe mwongozo, mpe kuongoza vizuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Baba, tunaomba nguvu yako ikadhihirike kwenye maisha ya watoto wako, ukaonekane Mungu mwenye nguvu, ukatende sawasawa na kusudi lako. Kila kilicho kinyume na kusudi lako kikose nafasi katika jina la Yesu Kristo.
Tusaidie, peke yetu sisi hatuwezi, tusaidie Bwana, peke yetu hatuwezi chochote kabisa Bwana Yesu.
Tunakuhitaji Mungu, onekana katika maisha ya wana wako dunia nzima, kila mtu aliyesimama kinyume naye Baba mrejeshe, umetuambia Mungu sheria Kristo ulitenda kwa ukubwa katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa sababu uko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yesu, tumeomba tukiamini hakika uko mahali hapa, umesikia, umesikia, umesikia.
Baba, asante kwa sababu neema yako itaendelea kutenda.
Ninaomba Mungu wa rehema uzidi, Mungu wa mbinguni kututembelea, usituache, sema na sisi zaidi na zaidi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba tukiamini, amen.
Tutetee, tupiganie, tushindie. Tunapochoka, tunapolegea, tunahitaji nguvu zako Baba. Asante kwa sababu Amen. Ubarikiwe, barikiwe sana Irene. Mungu akubariki kwa maombi mazuri
Amina, amen. Mtazamaji, Mungu akubariki sana
kwa kuwa nasi.
kwa wewe ambao umevumilia mpaka dakika ya mwisho, kuna kitu kizuri umekipata. Usiache kuomba, omba kwa ajili ya ushirika wako, uongozi wako, wewe mwenyewe katika nafasi yako kuongoza.
Amen. Kwa ajili ya mahali ulipo.
Mungu akusaidie, kwa sababu katika safari ya kumtumikia Mungu mi huwa nafananisha kama safari ya kutembea barabarani kama unaendesha gari. Safari ya kumtumikia Mungu, usije ukafikiri kwamba mtu yule ambaye anaendesha gari kwenye lami, yaani ni sawa unaendesha gari kwenye vumbi, unakutana na visiki, unakutana na mawe, unakutana na vishimo, unakutana na vitu vya ajabu, yani hivi ndivyo katika ulimwengu wa roho, yani kuna vita kubwa muda wote unakuta unafanya nini, yani unatikiswa.
Okay. Utumishi ule.
Ndio maana hata mtu ukiongea na simu anajua kabisa mtu anaendesha kitu na namna hiyo. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tufike kwenye hiyo safari.
Na atatusaidia, atatusaidia, tusimuache.
Amen. Amina sana.
Barikiwa Irene.
Amina.
Hai.
Mkumbushe mtazamaji kufanyaje?
Kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kuwezesha huduma.
Huduma.
Barikiwe, tunawapenda.
Amen. Amina.